I'm pregnant and I don't know who is the father. Nimekuwa nikilala na three men.
You're now watching Siri Yangu on LegacyTV.
Siri yangu ni.
Siri yangu ni kuwa.
Siri yangu ni.
We, guys, sijui nianze wapi.
Siri yangu ni.
Nina shida kubwa sana in my life.
This is Siri Yangu on LegacyTV. Like, subscribe, comment, share, enjoy.
Siri yangu ni I'm pregnant and I don't know who is the father. Nimekuwa nikilala na three men. One of them is my boss. Amekuwa akinipea allowance. Amekuwa kind, like ni mtu mkind na ni mtu romantic. Hey, hapo sijakumbuka kumwambia ako na six pack. Hey, ni mtu mzuri, imesimama vizuri na amekuwa akinilipia rent. I remember the last treat alikuwa amenipeleka Mombasa. Tukajienjoy like a whole month. Yes, tumekuwa tukihave sex kwa ofisi. As in, yani life imekuwa so sweet. But niko na mimba. Na sijui mimba ama ni yake ama ni ya the second man who is my neighbor. My neighbor na yeye amekuwa akinipikia, amekuwa akinipeleka out pia yeye, upkeep ilikuwa kwake, makeups, transport, amekuwa akinilipia Uber, and sex nayo tumekuwa tukifanya kwa hao, bathroom, sitting room, say it, name them. The other guy is my driver, Uber driver. Naye pia amekuwa mzuri, amekuwa akinipeleka to places like ananiambia weekend sitakuwa kazi, tafunga kazi juu yako, anipeleka out. I remember the last treat alinipelekanga ilikuwa in a big hotel and I loved him, name them. Sasa the problem is, yes, huyo na yeye tumekuwa tukihave sex na yeye kwa gari yake, name them, you know how we do this thing. Sasa shida ni kuwa I'm pregnant na sijawaambia, hakuna mtu yoyote nimeambia kimeniramba, niko na mimba. It is now 3 months. Sasa my neighbor is young, ni mtu nimemwacha na 4 years, as in ni mi ni old kumuliko na he is not mature. Plus si mtu mwenye unaweza tegemea. Unajua watu young, yes, they are good in terms of hiyo mambo ingine unaelewa, but in like life hayuko, hauwezi sema ako sawa. And the Uber guy is struggling financially and he is also married. Unajua mtu married na yeye na ana struggle financially, si mtu mwenye mnaweza enda na yeye mbali. And also when you look at my boss, ako poa, ako married, ako na do, lakini ni mtu mwenye anaweza kukufrustrate anytime, like today I'm looking just one sasa na I'm trying to figure out the life of my kid. Nataka mtoto wangu akae vizuri, asome vizuri, akae maisha poa, like hakuna kustruggle. And nataka mtafutie mwenye nitafix kwa mess, like achukue the responsibility ya kuwa dad, baby daddy. Yes, at least ndio mtoto wangu akae maisha poa. Mambo ni matatu, unichagulie baby daddy ama sponsor, then nini ziwe fupi fupi, comment ziwe fupi fupi, si ati mnaniandikia essay. Na wanaume wengi hata wenye utapata wana comment, wanalea watoto wenye si wao. So tukisaidiana, tusaidiane kwa uzuri. Pia yes, unajua kuna mahali mtoto wako analelewa. Tusaidianeni wazee na wasichana na vijana. I love you.
Let's meet tomorrow at 4 p.m. for more dark secrets as shared by our viewers. You too can share your secrets by sending a text to our WhatsApp number displayed below, and we will be able to share it with viewers anonymously. LegacyTV, amazing content.